Yule hamna cha wifi, hamna cha shangazi.
Mbona sikuelewi unanivuruga? Hebu kwanza rudi hivi. Ehe, niambie vizuri maana unanivuruga akili yangu.
Utanielewa yani, nitakuvuruga sana tu. Sasa yule shangazi wa mchongo na stori yake yote ninayo hapa.
Ngoja. Mbona yani kama sikuelewi?
Utanielewa.
Ongea, mbona unapapatika, unahangaika, yani akili yangu ushaihamisha. Kuna nini? Funguka, mimi si mama yako unaniogopea nini?
Stori yao ipo hivi.
Shogangu ndo nimekuja kufuata hela ya mchezo, maana sasa hivi wiki ya pili shogangu unanizungusha, huji hata sikuoni.
Sasa hizi basi.
Kama unaona nzuri shogangu, kula udugu, kula. Nimefuata hela ya mchezo. Kila siku nazungusha, wiki ya ngapi? Wiki ya pili. Wenzako wote washatoa, bado wewe. Unataka nini? Unataka nini shogangu? Kuvaa vizuri unavaa, kusuka vizuri unasuka. Hata mimi mwenyewe angalia nywele zangu zozisuka. Lakini kwenye mchezo hela zangu natoa, watu bado hawajapokea, wanataka hela zao. Ndio nimekuja shogangu, sitaki maneno.
Shoga yangu ndo kwanza naanza biashara. Ngoja nikiuza nakupa hela yako.
Yaani sanduku lote ipo miogo hii. Usiniambie sanduku lote ipo miogo hii. Umeuza miogo hela shogangu umeweka pembeni huko kama hivi umesuka, gauni nzuri umevaa. Hebu niangalie mimi. Niangalie mimi shogangu, dela mpaka limechanika. Wewe umevaa vizuri. Alafu unataka usinipe hela yangu. Shogangu nachotaka ni hela.
Sasa sikiliza, baada ya nusu saa dakika 2 mimi nakupa hela yako.
Usiponiletea dada, ukiingia ndani mwenzio naingiza mguu, nabeba kabati, miogo nenda kula na familia yangu. Ili meza hii kwanza sina hata meza. Mume wangu anakulia chini kwenye mkeka. Namwekea mume wangu aliye shoga yangu. Vitu unavyo unanunua vitu, unashindwa kulipa hela za watu. Maisha haya shoga yangu sitaki kugombana na mtu. Umenielewa? Na kuja kubeba kabati. Usiponipa hela yangu, naondoka. Nakupa masaa haya mawili. Hela huo umeileta. Usipoileta shoga yangu nakuja kubeba vitu. Na ile hata ile gauni lenyewe uliovaa ili shoga yangu nakuja kulichukua. Sina hata nguo ya mtoko mwenzio. Nakuja kuchukua. Ndio hivyo naondoka zangu shamba.
Hii michezo totoro hana ndio inatusukuma nasi yake waling'oa.
Shika.
Maaba.
Vitumbua vipi?
Ai, wewe na mtoto kila siku mitumbua kama mzee. Hapa leo iko miogo. Naye badilishaga babu, hata mwenyewe nabadilisha biashara itakuwa wewe. Ai, ujikwai.
Ah, basi naomba hiyo.
Mingapi?
Mitatu. Naomba change.
Chenchi? Wewe umenipa hela? Wewe umenipa hela?
Wewe umenipa hela.
Hey.
Nimekupa 10,000 au?
Wewe mtoto wewe, usinaanzie nuku. Yaani asubuhi asubuhi hapa nimekuja kudaiwa madeni na watu wana kunichanganya. Wenzako wanaloga usiku mtoto mpaka mchana. Umetuma umeagizwa.
Nimekupa 10,000 au?
Wewe unaazimu nipa 10,000 mimi. Umenipa 10,000.
Naenda kumwambia baba.
Mwambie baba yako kwa familia zako siogopi. Njooni mjikusanye. Mimi ndo zana pangu pakavu siogopi, jibu langu halishikiki. Sawa.
Baba, mama za vitumbua kanipiga.
Kuna mama akakupiga?
Ndio.
Haya, kwa nini akupige?
Umetuma miogo, nimempa hela ile 10,000 afu anasema sijampa.
Yaani umempa hela afu anasema hujampa?
Ndio, namwomba chichi ananiambia eti sijampa hela.
Kama umempa hela kwa nini anipige mtoto wangu? Watu wengine wanatafuta mabalaa, mimi nije nimpasue mtu nimuue. Eh? Wanakupiga, wanajua mtoto wa nani? Wanajua umetokea wapi? Eh, wanajua maisha unaoishi? Wanajua mimi nakuilisha vipi wewe? Hivi anajielewa kweli hao? Kanionyesha nitakuja nimuue mtu. Anakugusa, yaani anamgusa mtoto wa diki, anajielewa kweli huyo? Eh? Atunda kanionyesha haraka sana.
Huu ni wakati wangu.
Ah, za saizi.
Salama.
Wewe ndio unahusika hapa?
Wewe unamwona nani mbele yako hapa?
Ah, maana nimeona ufanani ndio maana nimeuliza hivyo.
Ah, wewe kaka acha dharau. Sema shida yako ondoka. Sio shida zangu.
Mwanangu kaja kunishtakia kwamba amekuja kununua hapa vitu, lakini anasema hela hajakupa, wakati hela akakupa. Katoka nyumbani nimempa shilingi 10,000.
Ehe. Swadakta.
Kwa hiyo ndio umemtuma huyu kitoto kijizi kinakuja hapa kinachukua vitafunio hela hana, kisha unaambia tunataka chechi. Kumbe ndio ulomtuma eh? Ndio aje hapo kuchukua miogo bure hapa shirika la msaada. Hapa shirika la ofa. We.
Ah ah. Wewe. Wewe.
Nimempa hapa 10,000.
Nakujua vizuri mwanangu, labda huko umeenda kufanya mambo yako unakuja kusingizia watu hapa. Biashara hizo sizitaki.
Nimempa hapa 10,000. Kwani mimi sijielewi au?
Kwa mimi mtu mzima kijua kinaniwaka nishinde kumdanganyia huyu mtoto mdogo ninakosa naye gani?
Sasa kama mtu wewe. Nisikilize, huyu ni mtu mzima anaongea kitu kimenyooka. Wewe itakuwa hujampa hela umefanya mpaka umeangusha huko.
Nimempa hela.
Sasa kama umempa hela kwa nini anasema hujampa hela? Eh? Sasa dada haina shida. Anadaiwa shilingi ngapi hapa?
Kala miogo mitatu tu.
Miogo mitatu. Ajaribu kitu kingine chochote hapa.
Kabati langu hapo kaniharibia, msingi wangu kaniharibia. Imba tucheze.
Anasingizia sijavunja mimi hapo.
Anakusingizia nini wewe? Nakujua wewe mkorofi mkorofi wewe. Hawezi kusingizia mtu mzima.
Kavunja mwenyewe hapo.
Hawezi kusingizia wewe ni mtu mzima. Sasa haina shida hapo utalipa. Sasa hapa cha kufanya, andika namba yako ya simu ili tufanye miamala uweze kurekebisha hapa. Haina shida kabisa, usijali.
Namba yangu mimi.
Andika tu namba yako. Unajua. Wanaangalia hapa kwa vizuri eh. Sababu pengine. Asante. Ni save nani?
Zena pangu pakavu.
Ah, Zena. Asante shida. Basi nitakutumia pesa yako usijali. Ah, wewe twende. Twende. Ila naona umesuka no trace.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Hey. Mchungaji kaingia msitu wa vibwengo.
Mama, piga makofi vizuri, usije ukanipiga bao la uso.
Haya mbona makubwa? Yaani babako ndo stage aliyoifika yani. Kananiokotea takataka huko, ananiletea ndani kwangu. Hey.
Ndio maana
Ili nililihisi. Yaani toka siku ile ile ya kwanza niliona hapa hapana. Wifi gani huyu mwembamba? Wifi zangu wote mimi wamenenepa. Wifi zangu wote nyama nyingi, pilipili kidogo. Wifi yule kaja nyama zenyewe za kutafutiza. Sasa ngoja nimpigie simu babako. Lakini hapana. Kumpigia simu sitamfaidi. Ngoja niwane akaanza na huyo kinyamke lake huko ndani. Pumbavu mmoja.
sasa baba, hapa umekwisha. Mimi sinaga shombovu. Mimi ndo Clara, ukisikia mwingine photocopy. Mimi nimemaliza.
Sasa nisikilize mama mtu. Hapa mimi kila kitu jambo letu nishalikamilisha. Udogo kesho kutwa nampeleka kwa shangazi yake.
We. Sema Diki naye mtasha.
Mwanangu nampeleka kwa shangazi yake ili tukae kwa amani hapa nyumbani. Najua mke wangu mimi nipe shida. Mke wangu mtu kutoka toka. Ila huyu mtoto akiwepo hapa ndo balaa.
Yaani kwanza nakwambiaje huyu mtoto? Bora, maana kama kishetani kijini sikijini, jambo lako fanya usiku. Mchana kashapata habari.
Wewe unamchezea na unafanya masiara ni. Ila sasa hivi tunashare kwenye mfumo, hamna mke wangu, hamna nani, wote watu wananisikiliza.
Nikupe tano mimi. Oya.
Unaona sasa? Kwa hiyo sasa
Wewe bibi. Nini kwa mwanangu na mume wangu?
Yaani wewe hivi naye jamani, kani kitu gani?
Fanya. Sina muda wa kukasirika leo. Fanya. Diki, mzee wa kukong'ota mwingi. Baba usijihurumia. Sasa nisikilize baba. Leo nilikuwa napitia pitia mitihani ya mwanangu, maendeleo ya mwanangu darasani. Bichwa lile bado yule. Yaani bado yule kajua kulisi sasa bichwa la babake. Nini? Lini wewe na akili leo ikawa mara ya pili.
Basi sawa.
Kwa hiyo safari ya Clara kwenda kwa shangazi yake haipo.
Sasa mke wangu, lakini tusheni kule pia zipo lakini
Kauli yangu mimi mstaafu haipingwi.
Mwanangu nampeleka tuition kwa mwalimu Nestori. Hey, hey. Ah, kadege nole pasikunola kuileta deke deke deke. Hey. Mama. Unavimba mama kwa mapana 60. Na nguo ya mume wangu mwilini mwako hata mshipa wa aibu wala haya una. Hii si nguo ya diki jamani. Nimefua jana hii. Au sio? Ah, astaghfirullahi ladhimu mimi. Mwanamke una haya hujui vibaya wewe.
Sisi hivi tunavalianaga kwetu.
Unanipanda. Unanipanda mwanamke. Nyumba ushaizoea hii. Unaiona ya baba yako au sio? Kama mlivalia na udogoni sasa hivi si watu wazima hii. Wewe una haya. Kwani hakuna wakubwa?
Mbona makelele jamani? Yaani hivyo nasikia makelele, nasikia makelele vipi jamani?
Tena bora umejileta, maana kama ningekufuata kingenuka huko ndani. Haya imekuwaje? Nimepinda mgongo wangu jana mwanamke kutwa nzima ninamfulia mume wangu. Haya, mwilini mwa huyu kimbao mbao imekuwaje?
Kwani mke wangu hapa shida iko wapi lakini?
Wewe unaliona dogo hilo?
Siko tushazoea kuvaliana nguo. Yaani yeye anavaa za kwake, mimi za kwangu navaa.
Nimwambie mimi.
Yaani kwa tushazoea kuvaliana hadi ukubwani. Ndio maana mke wangu.
Mnavaliana nguo toka utotoni mpaka ukubwani. Maana wewe sketi za huyu unavaa, nguo zake za yule unavaa, sidilia zake unavaa. Na wewe na huyu boxer zako yeye anavaa. Si mnavaliana nyinyi?
Mke wangu tena jamani, sketi nguo za ndani tena mke wangu jamani.
Si mnavaliana? Sasa nisikiza nikwambie kitu baba. Hii michezo, alafu michezo mimi naijua. Ushafahamu? Mimi mtoto wa Manzese baba nimekulia Uswahilini. Nga mamangu ananiza kwenye Kigoma.